Kutokana na makubaliano haya, ni uthibitisho tosha kwamba umemuuzia Amina Chikawe kampuni yako pamoja na nyumba yako.
Kampuni ya Tina ndiyo basi tena, inasadikika ameweza kumuuzia Amina kitu ambacho ni kitu cha ajabu sana ambacho kinampa wasiwasi na anazidi kushangaa zaidi kwamba swala hili limefanyikaje. Lakini kwa sisi watazamaji tunafahamu na tunajua kabisa kwamba mipango yote ambayo alikuwa akiipanga Amina ilikuwa ni ile tunasema kwamba kikulacho kinguoni mwako. Kwa hivyo kutokana na hayo basi aliweza kufanikisha kuingia ndani chumbani kwake, kufungua mabegi na kuweza kuhakikisha anachukua nyaraka zote za kampuni kwenda kugonga mihuri na nini, vitu vingi sana alivifanya. Ameweza kutumia muda mrefu sana kuweza kuhakikisha swala hili linakamilika. Sasa hatimaye ameweza kutamatisha. Sasa swali kubwa linalokuja ni je, itakuwaje? Maisha mapya yatakuwaje kutokana na hali hii ambayo imejitokeza? Basi hapo mambo ni mengi kweli kweli. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii, basi ni kuombe kitu kimoja tu, bonyeza neno subscribe alafu kisha sehemu ya comment tuandikie kwamba je, kitu gani ambacho kwa sasa unakiona kwamba ni sahihi kwa upande wa Tina kuweza kukifanya, kwa sababu tayari tunasema mpira au chupa limepinduka, tunasema sahani imemwagika au mambo yamebadilika kabisa, kutokana na kwamba kama nilivyokuwa nikiwajuza kwamba huyu Amina huyu ni tapeli. Kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifuatilia hapa, basi nilikufahamisha kwamba Amina huyu ni tapeli mkubwa sana. Kwa hivyo lengo lake ni kuweza kuichukua hiyo kampuni. Kwa hivyo kwa sasa hivi inabidi Tina arudi shambani kulima. Sasa hii ndio pointi ambayo anakwenda kufahamu ukweli wote, kwa sababu adui wake mkubwa ambaye alikuwa akihakikisha hafahamu vitu vingi sana, ndio hivyo amekwenda amemgeuka juu kwa juu. Basi kama nilivyokujuza, hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambayo unazungumzia uchambuzi. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha bonyeza neno safi kwa wakati huo. Mambo ni mengi kweli kweli, huku kwa upande wa Maya kashtuka dili, kasikia kapata taarifa kwamba kulikuwa kuna ugomvi kati ya Pipi pamoja na Nelly, kitu ambacho kinampa wasiwasi pia ukiangalia mawasiliano pia aliyowakuta ile siku. Kwa hivyo hii pia inazidi kuchochea hamu au hali fulani hivi ambayo inaleta wasiwasi mkubwa. Sasa tukianzia mwanzoni kabisa, tuliweza kuona namna gani ambavyo mambo yalivyokwenda, hasa mazungumzo kati ya Tom pamoja na Amina yaliwashiria wazi kwamba kuna jambo ambalo lilikuwa likipangwa ambalo sio la kawaida kabisa. Lakini pia mipango mizima ya huyu ambaye ni Pipi. Kama ni miongoni mwa watu ambao wanafuatilia hapa ya, katika kipengele kilichopita nilikufahamisha nikasema kwamba kwa sasa hivi hali alionayo huyu ambaye ni Pipi yupo tayari hata kumuua Maya kisa mapenzi. Ndio maana ulivyoona kwamba ameenda ameweka mafuta mle bafuni ili kusudi Maya aweze kuteleza kisha avunje ubongo wake, maanake hapo ni hatari zaidi. Sasa kama ikifahamika itakuwaje? Kwa sababu ukijaribu kuangalia ni kwamba hapo Pipi anaishi hapo, analelewa na Maya wote kwa wote, lakini hapo kazi ni ngumu kweli kweli. Sasa ukijaribu kutazama ni kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vipo hapo nyuma vimejificha, lakini kubwa zaidi ambalo lipo na linazidi kutrend zaidi ni namna ambavyo mambo yanavyokwenda, hasa ukizingatia ni kwamba tayari Pipi au tuseme kwa upande wa Maya pamoja na Maya ameweza kushtukiwa kwa sababu kapewa updates kwamba kuna kamda fulani hivi kwamba Nelly wakati haya yakiendelea, wakati wakiendelea ni kwamba huo huo muda ndio ambao walikuwa wakigombana kule. Kwa hivyo kapewa taarifa aweze kwenda kushuhudia jinsi ambavyo wanavyogombana. Wanagombana kwa nini? Kwa sababu ya mikataba yao imeisha. Yaani kwa upande wa Nelly anasema kwamba anamaliza mkataba, lakini kwa upande wa Pipi anasema hataki hilo swala liweze kutokea kwa sababu anaamini kuna siku moja atakuja atampata kabisa huyo ambaye ni Nelly, kitu ambacho ni kazi kubwa sana. Hakika hapo kazi ipo kweli kweli. Na imani kuendelea kuenjoy na kufurahia kile kinachoendelea. Cha msingi kama nilivyokujuza, hakikisha onyesha upendo wako, bonyeza neno sasa, alafu kisha tuweze kuendelea zaidi tukizungumzia vitu vingi sana, hasa kwa namna mambo yanavyokwenda. Sasa vita ilikuwa ni kubwa sana ambayo ilikuwepo pale kati ya Pipi pamoja na Nelly. Ukweli ni kwamba Nelly kajiingiza kwenye kichaka kizito. Lakini ukija kutazama katika hii episode kuna vitu vingi sana ambavyo vipo, lakini pia tumeweza kuona Kevin akifahamu ukweli wote kuhusiana na Selina kwamba ndiye bosi. Sasa kipi kinachokwenda kutokea? Sasa baada ya kuzipata hizi taarifa, Kevin hatachukua maamuzi ya kumwambia moja kwa moja. Ataishi kinamna fulani hivi ambapo itakuwa kama ni mmoja kati ya mpango wa kuweza kumtega kwa upande, ataishi kimachale machale sana kuweza kumtega aweze kujua kwamba lengo la huyu Selina kutokumwambia kwamba yeye ndio bosi, lengo lake lilikuwa ni lipi. Kwa hivyo hiyo ndio mpango ambao unaokuja wa Kevi baada ya kuwa amepata taarifa za kwamba huyu ambaye alikuwa akipiga naye story, huyo ndio rasmi alikuwa ndio bosi. Kwa hivyo moja kwa moja Kevin kaamua hivyo aweze kuishi namna hiyo hapo wazi iweze kuwa hivyo. Sasa mara ya mwisho ni kwamba Tina amekaa ofisini kwake hajui kinachoendelea. Cha ajabu ni kwamba anapata taarifa kwamba mara ghafla anakuja huyo ambaye ni Tina. Tina anamwambia kwamba ghafla anakuja Amina. Amina anamwagiza Tina, Tina anamwagiza Amina aende kule kuchukua walau taarifa, achukue baadhi ya nyaraka. Sasa cha ajabu ni kwamba wakati haya yote yanajiri, tayari kwa upande wa Amina alikuwa tayari ameshakwisha kukamilisha taratibu zote za kuweza kuuza kampuni hii, kujiuzia yeye mwenyewe. Hasa alikuwa ashazipata document kule na nini kila kitu. Sasa mwisho wa siku mambo ndio yanavyokuwa hivyo. Sasa hapa inakuja kuwa jambo ambalo ni la ajabu sana kwa upande wa Tina. Hapa atakwenda kuchukua maamuzi mazito sana, lakini ndo kwanza anakwenda kumjua adui wake rasmi. Kumbuka Amina alisema kwamba sasa hivi ni wakati rasmi wa Tina kuweza kumjua adui yake ambaye alikuwa akimsumbua muda mrefu. Kwa hivyo moja kwa moja hapo napata nafasi ya kuweza kujua kwamba tayari adui amefahamika. Kwa hivyo kinachokwenda kufuata hapo ni vita bini vita. Mambo yanakuja kuzuka mengi kweli kweli. Basi endelea kuenjoy na kufurahia kile kinachoendelea. Kitu msingi kama nilivyokujuza, hakikisha onyesha upendo wako, bonyeza neno subscribe. Hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi muda wa saa huu nichukue nafasi kuweza kuaga, alafu kisha tukutane katika hatua inayofuata baada ya mapumziko haya mafupi. Asante kwa kuwa na mimi, hakikisha unabonyeza neno subscribe. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are true hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Amina anataka Tina aendelee kuteseka hata pale ambapo atakapokuwa ameshakwisha kupoteza kila kitu. Hii ni hatari zaidi. Lakini maswali ni mengi sana kwamba je, wakati hayo yote atakapojili kweli Tina atakuwa yupo anaona tu hivi? Kwa sababu kama aliweza kumkuta mle ofisini alafu kisha akaweza kumfokea akamwambia aweze kuondoka, aibu kubwa ilimpata huyu Amina, lakini mwisho wa siku mambo yakawa tofauti kabisa.
Na imani kubwa endelea kuenjoy na kufurahia juu ya kile kinachoendelea. Cha msingi kwamba kama ni mara yako kwanza kuweza kufika hapa, hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha nikualike moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambayo huwa tunazungumzia uchambuzi. Movie hii utaipata kupitia channel ya Donda TV. Movie ni bado natafuta, lakini hapa sisi lugha yetu ni moja tu, lugha yetu ambayo ni uchambuzi kwa kina. Sasa tukianzia mwanzoni kabisa hapa, huku nikile kuletea faida kubwa zaidi nikijiandaa pia kufahamisha yale ambayo yanakwenda kujiri au kile kinachokwenda kutokea, lakini pia nikikujuza kwamba movie hii itatoka lini na lini. Lakini kabla yote, kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha sehemu ya comment hapo tuandikie maoni yako kwamba je, kwa upande wako unahisi je kilichotokea kwa sasa au yote yaliyojiri, japokuwa nitakufahamisha yote, lakini pia nisikilize kwa makini wakati huo. Pia nikikuuliza maswali nikitaka tuweze kuzungumza na wewe, hasa ukiniambia sehemu ya comment kwa upande wako ni maoni gani ambayo ulionayo, bonyeza neno sasa, alafu kisha niweze kualika moja kwa moja. Wakati tunaanza mwanzoni, tuliweza kuona namna gani ambavyo Tina alimkuta Amina yuko ofisini kwake pale. Sasa kama ni miongoni mwa watu ambao walikuwa ukifuatilia hapa Bongo Movie Network, niliwajuza na kuwafahamisha kwamba Tina atajitetea hapo, Amina atajitetea hapo, na kweli kama ilivyotokea Amina ameweza kujitetea. Sasa pia nitakufahamisha ni kipi kinachokwenda kujiri. Sasa katika sini nyingine ambapo baada ya kuwa amejitetea aliweza kuondoka, lakini tuliweza kuona huku namna gani ambavyo Kevin alikuwa akimuelezea hali halisi na namna gani, japokuwa ilikuwa ni ngumu sana kwa upande wa Nelly kukubaliana na yeye kwa sababu hakupenda kabisa kwa upande wa huyo ambaye ni Kevin aweze kuelekea kule. Lakini nimeshakwisha kuwajuza kwamba mpango wa Selina ambaye ni bosi wake aliopanga kuweza kuhakikisha kwamba pindi Kevin atakapokuwa anaishi katika ile nyumba, basi kuna siku moja atajitokeza aende kule usiku aweze kulala na kuweza kushiriki tendo la ndoa, kitu ambacho kitaonyesha wazi kwamba atakuwa amempata kiurahisi. Kwa hivyo Kevin hapo yupo kwenye mipango, lakini kwa namna moja au nyingine huenda kuna mashabiki ambao wanafurahia juu ya kile kinachoendelea, kwa sababu kwa upande wa Tina hampendi kabisa. Kwa sasa hivi amekuwa anamchukia sana Kevin. Lakini kwa sisi watazamaji tunaelewa na tunajua kabisa kile ambacho kinachojiri kipo nyuma pazia, chini ya mikono ya Amina pamoja na huyu ambaye ni Tom, ambao wote ni matapeli tu, wanafanya hayo yote kwa lengo zima la kuweza kuhakikisha wanachukua mali za Tina. Kwa hivyo kuna muda ukifika Tina atadondokea pua vibaya sana. Kisha mama yake atabaki anashangaa na kujilaumu kwa nini alishirikiana na Amina kufanya hayo yote, kuweza kumruhusu aweze kuingia chumbani kwake, chumbani kwa Tina, kuchukua mafaili kama tulivyoona ameweza kuchukua mafaili ambayo yalikuwa ni nyaraka ya kampuni kabisa, deep au sensitive. Kwa hivyo siku ambapo rasmi ambapo kwa upande wa huyu ambaye ni Tina atakapotafuta hayo manyaraka basi atakosa, lakini mwisho wa siku muda huo itakuwa ndio tayari hisa zitakuwa zimeshakwisha kubebwa na baadaye mwisho wa siku atatimka. Kumbuka hawa kati ya huyu ambaye ni Amina pamoja na Tom, hawa wamekuwa ni matapeli, wamekuwa matapeli tena wa kimataifa ambao waliwahi kwenda huko South Africa kwa upande wa Tom, akatapeli huku akaja huku, lakini amewahi kumtapeli Selina ambaye ni bosi wa Kevin. Tunakumbuka kabisa kwa upande wa huyo bosi wa Kevin kwa sasa anamtafuta sana, na akimpata basi inawezekana kimbembe kinomanoma kama tulivyoona pale hospitali ambapo Tom aliponea chupu chupu kweli kweli. Sasa wakati hayo yakijiri ni kwamba kama unavyojua huwa kuna pande mbili, kuna upande wa huko kina Kevin, lakini pia kuna upande mzima wa kule kwa kina Maya. Sasa kule kina Maya wakati anaoga, kwa bahati mbaya akajikuta ameteleza, unajua tena bafuni na hizi vigae ambavyo vinakuwepo. Kwa hivyo povu kidogo ukikaa vibaya au ukikaa namna gani fulani, basi inakuwa ni rahisi sana kuweza kuteleza. Sasa mwisho wa siku amejikuta akiteleza na kudondoka vibaya mno. Sasa wakati akidondoka ni kwamba yote hao wakati anajiri, amewaita marafiki zake waje kumsaidia, lakini hafla hapo muda si mrefu akawa amepiga simu kama unavyofahamu mpenzi wake ambaye ni Nelly. Basi ikabidi Nelly aweze kufunga safari kuweza kuelekea kule. Sasa hapa ndipo ambapo tunafika ile sehemu ambapo nakufahamisha kinachojiri. Sasa leo itakuwa ni siku ambayo itakuwa ni ya kitofauti zaidi, hasa kwa upande wa Nelly anapoelekea huko, kwa sababu mmoja kati ya watu ambao wanaumizwa sana na kile kinachojiri ni upande mzima wa Pipi. Kumbuka kabisa Pipi hapendi kabisa na anatamani aidha kwa namna moja au nyingine aweze kuwa yeye ndio mpenzi wa Nelly. Kumbuka kabisa ni kwamba walikuwa wanafanya kama mkataba ili kusudi kila mtu aweze kutimiza malengo yake, lakini mwisho wa siku ndo hivyo, Mwamba au sister mwenyewe, madam mwenyewe kajikuta kazama kwenye penzi. Huyu ambaye ni Pipi kajikuta kazama kabisa kwenye penzi, kitu ambacho ni hatari zaidi, kitu ambacho kinachokwenda kuharibu mambo mengi zaidi. Sasa hapa siku ukweli ukifahamika, unahisi nini kitakachojiri? Je, Maya ataachana na Nelly au kwa upande wa Maya atamfukuza kabisa Pipi? Hao ndio maswali ambayo huenda ukawa unajiuliza sana. Usiondoke, kitu msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe kisha nisikilize kwa makini tuweze kuendelea. Kama nilivyokujuza hapo, tumemaliza kuweza kutazama uchambuzi. Sasa tunakuja katika section nzima ya kuweza kufahamisha juu ya kile ambacho kinachojiri kwamba Kevin kwa sasa ndo hivyo kafunga safari kuelekea kule, lakini hali nzima ya Tina bado ni mbaya sana, kwa sababu bado ana stress, kashachanganyikiwa kabisa, kwa sababu vitu vingi sana ambavyo wanafanyiwa vipo chini ya mama yake, lakini pia kwa sasa hivi wameweza kushirikiana mama yake pamoja na huyu ambaye ni Amina kuweza kuhakikisha wanampoteza zaidi. Hapo ambapo ni kazi kubwa sana ambao sasa kwa upande wa Kevin kwa ile story katika episode inayofuata ni kwamba sawa atafika pale na nini maisha atakwenda, lakini kusudio lilompeleka atakuta sio lenyewe, kwa sababu atakuta anahitajika na bosi, yani bosi atakuwa anampenda. Hapo ndipo itakapokuwa kazi kubwa sana, lakini ndio unakwenda kuwa mwisho kabisa wa namna gani ambavyo itakavyokuwa, hasa kwa upande wa kuweza kuhakikisha anasahaulika kabisa Tina, kitu ambacho mwisho wa siku Tina atakapojua ukweli zitakuwa ni lawama nyingi na maumivu makali ambayo atakaojili. Basi kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network. Asante kwa kuwa na mimi, tukutane muda na saa mwingine. Asante. Amina anataka Tina aendelee kuteseka hata pale ambapo atakapokuwa ameshakwisha kupoteza kila kitu. Hii ni hatari zaidi. Lakini maswali ni mengi sana kwamba je, wakati hayo yote atakapojili kweli Tina atakuwa yupo anaona tu hivi? Kwa sababu kama aliweza kumkuta mle ofisini alafu kisha akaweza kumfokea akamwambia aweze kuondoka, aibu kubwa ilimpata huyu Amina, lakini mwisho wa siku mambo yakawa tofauti kabisa. Na imani kubwa endelea kuenjoy na kufurahia juu ya kile kinachoendelea. Kitu msingi kwamba kama ni mara yako kwanza kuweza kufika hapa, hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha nikualike moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambayo huwa tunazungumzia uchambuzi. Movie hii utaipata kupitia channel ya Donda TV. Movie ni bado natafuta, lakini hapa sisi lugha yetu ni moja tu, lugha yetu ambayo ni uchambuzi kwa kina. Sasa tukianzia mwanzoni kabisa hapa, huku nikile kuletea faida kubwa zaidi nikijiandaa pia kufahamisha yale ambayo yanakwenda kujiri au kile kinachokwenda kutokea, lakini pia nikikujuza kwamba movie hii itatoka lini na lini. Lakini kabla yote, kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha sehemu ya comment hapo tuandikie maoni yako kwamba je, kwa upande wako unahisi je kilichotokea kwa sasa au yote yaliyojiri, japokuwa nitakufahamisha yote, lakini pia nisikilize kwa makini wakati huo. Pia nikikuuliza maswali nikitaka tuweze kuzungumza na wewe, hasa ukiniambia sehemu ya comment kwa upande wako ni maoni gani ambayo ulionayo, bonyeza neno sasa, alafu kisha niweze kualika moja kwa moja. Wakati tunaanza mwanzoni, tuliweza kuona namna gani ambavyo Tina alimkuta Amina yuko ofisini kwake pale. Sasa kama ni miongoni mwa watu ambao walikuwa ukifuatilia hapa Bongo Movie Network, niliwajuza na kuwafahamisha kwamba Tina atajitetea hapo, Amina atajitetea hapo, na kweli kama ilivyotokea Amina ameweza kujitetea. Sasa pia ndakufahamisha ni kipi kinachokwenda kujili. Sasa katika sini nyingine ambayo baada ya kuwa amejitetea aliweza kuondoka, lakini tuliweza kuona huku namna gani ambavyo Kevin alikuwa akimuelezea hali halisi na namna gani, japokuwa ilikuwa ni ngumu sana kwa upande wa Nelly kukubaliana na yeye kwa sababu hakupenda kabisa kwa upande wa huyo ambaye ni Kevin aweze kuelekea kule. Lakini nimeshakwisha kuwajuza kwamba mpango wa Selina ambaye ni bosi wake aliopanga kuweza kuhakikisha kwamba pindi Kevin atakapokuwa anaishi katika ile nyumba, basi kuna siku moja atajitokeza aende kule usiku aweze kulala na kuweza kushiriki tendo la ndoa, kitu ambacho kitaonyesha wazi kwamba atakuwa amempata kiurahisi. Kwa hivyo Kevin hapo yupo kwenye mipango, lakini kwa namna moja au nyingine huenda kuna mashabiki ambao wanafurahia juu ya kile kinachoendelea, kwa sababu kwa upande wa Tina hampendi kabisa, kwa sababu amekuwa anamchukia sana Kevin. Lakini kwa sisi watazamaji tunaelewa na tunajua kabisa kile ambacho kinachojiri kipo nyuma pazia, chini ya mikono ya Amina pamoja na huyu ambaye ni Tom, ambao wote ni matapeli tu, wanafanya hayo yote kwa lengo zima la kuweza kuhakikisha wanachukua mali za Tina. Kwa hivyo kuna muda ukifika Tina atadondokea pua vibaya sana, kisha mama yake atabaki anashangaa na kujilaumu kwa nini alishirikiana na Amina kufanya hayo yote, kuweza kumruhusu aweze kuingia chumbani kwake, Chumbani kwa Tina kuchukua mafaili kama tulivyoona ameweza kuchukua mafaili ambayo yalikuwa ni nyaraka ya kampuni kabisa, deep au sensitive. Kwa hivyo siku ambapo rasmi ambapo kwa upande wa huyu ambaye ni Tina atakapotafuta hayo manyaraka basi atakosa, lakini mwisho wa siku muda huo itakuwa ndio tayari hisa zitakuwa zimeshakwisha kubebwa na baadaye mwisho wa siku atatimka. Kumbuka hawa kati ya huyu ambaye ni Amina.